Baada ya jana Pape Sakho kushinda goli bora la mwaka CAF, sasa CEO wa Simba Bibie Barbara Gonzalez ameweza kufunguka kwamba pressure imekuwa ni kubwa sana. Kuna ofa nyingi ambazo amekuwa wakizipata. Sasa kabla tujaendelea na kukumbusha ni Talent TV, asante wewe ambaye umekaa na sisi kunako mitandao yetu ya kijamii, na kama bado hujasubscribe basi tunakuomba fanya hivyo, lengo ni kupata taarifa zetu zote. Ikiwa Facebook, Instagram ni Talent TV, lakini pia hapa YouTube. Pia unaweza kuachia comment tufahamu unatupata ukiwa wapi au tunakupata ukiwa wapi. Langu jina Ali Swaleh, karibu. Bwana, ni kwamba mtendaji mkuu wa klabu ya Simba Sport Club Bibi Barbara Gonzalez amesema ukweli ni kwamba Simba tumepokea simu nyingi sana klabu kadhaa tangu jana za klabu kadhaa tangu jana usiku, na anasema wamekuwa wakihitaji tumalize biashara. Wengine wanamtafuta mchezaji Pape Ousmane Sakho wakimtaka tumalizane. Pressure ni kubwa sana kiukweli, ila mwisho wa siku tutazitazama ofa zao. Maneno ambayo ameyazungumza Pape Ousmane Sakho akizungumza kwenye kipindi cha Hili Game asubuhi Clouds FM. Usiwe kumbushe, Pape Sakho ameweza kuwashinda wachezaji kadhaa ambao walikuwa wakigombana nao ama akigombea tunzo hiyo, na ni kwamba tu katika tunzo hiyo bwana, katika tunzo hiyo tunzo zilitolewa ni nyingi sana. Tunzo ilitolewa bao bora la mwaka, kuna tunzo ilitolewa ya mchezaji bora chipukizi, lakini pia mchezaji bora ngazi ya vilabu, mchezaji bora mwanamke ngazi ya vilabu, lakini pia klabu bora ya mwaka wanaume, lakini pia klabu bora ya mwaka wanawake na vitu kama hivyo. Kwa hiyo Sakho huyo ameweza kushinda tunzo hiyo jana usiku akiwakilisha vyema Tanzania, lakini pia Simba Sports Club. Kwa hiyo mambo ndo hivyo yalivyo. Endelea kukaa nasi kunako mitandao yetu ya kijamii, na kama bado hujasubscribe basi fanya hivyo, ikiwa lengo ni kupata taarifa zetu zote. Instagram, Facebook ni Talent TV kwa habari za michezo na burudani masaa 24 siku 7 za wiki. Mimi nitamatisha hapo, niseme langu jina Ali Swaleh, tunaomba tukutane tena kwa saa mwingine. Chao.